Hello, ni Dr. Vance. Sasa nazungumza juu ya mambo ambayo ninafanya sana kufanya na mke wangu. Na hapo ndipo tutapotumia wakati mzuri pamoja ili kila wiki. Sawa. Sasa tunafanya hivi kila wiki moja jamii. Mimi tu nafurahia tu kuwa karibu na mke wangu kiasi kwamba sitaki kukosa. Na sasa naelewa tuna wakati fulani ambapo kwa sababu ya ratiba zetu au kwa sababu ya mikutano au chochote kinachotokea tunakosa wiki hiyo, lakini tunajaribu kila juma tuweze kutumia wakati mzuri sana. Sasa namaanisha ni nini hapo? Naam, muda wa ubora ni pale unapotenga kati ya saa 2 au hadi 4. Hapo unapopanga kutumia muda huo tu na mke wako. Iwe unatoka pata chakula au unaenda kutembea, au kama unajua unatumia muda kutembelea katikati ya jiji au unashuka ziwani. Usijali nini unaelewa kando kila kitu kingine unachofanya. Unapotokea tu simu na dharura na kuzingatia tu mke wako. Sasa mabwana, ukiwa unafanya wakati huu kwa maalum, unamhitaji kujenga muda ili kupangana. Sasa nimeelewa wengi wenu husemi kweli, wanikosa ratiba zangu zenye shughuli nyingi. Hapana, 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 una mengi sana ya kufanya. Na sema hii ni muhimu sana kwamba lazima ufanye hivi, na kadiri inavyokuwa na shughuli nyingi zaidi ndivyo unavyojua kuweka ili kwenye ratiba yako. Itapumzisha kufanya uwe na mambo, itakufanya uwe na ufinasi zaidi katika kazi zako zote. Na kwa hiyo chukua muda tu masuala ya dakika 45 wakati fulani katika juma, ana upange jambo ambalo unajua kwamba mkeo atapenda kufanya na ungependa kufanya moja. Fikiria inakuwa skili unachopenda. Zungumza wakati maalum, na kwamba si lazima kugharimu pesa, sio zisizogharimu, pamoja na kuchukua kutosha kuweza kupanga mojawapo ya nyakati za ubora. Kwa hiyo mimi ninatengeneza mambo ambayo yatakuwa bora zaidi. Kwa hivyo kuwa kabisa unataka kisha unataka kufanya mambo wakati huo pamoja, na utazungumza juu ya hilo jambo, na wakati huo utakuwa unafanya katika mambo ya kuwa kisha unataka kufanya huo lazima. Sawa, nenda uwe na siku njema.